Safe ama Patrick Wahome na ni leader wa youth ile kipya. Tunataka kuongea juu ya kete, tujue sasa hii kete, what can we do, ama utaambiaje vijana kuhusu kete? Cause kete mimi kwa akili yangu mimi inanipatia problem. Usha experience mtu ambaye amekula hiyo kitu?
Kwanza hiyo hata ni very sad story kuongea kuhusu, kwa sababu kwanza mimi nijiintroduce, niseme naitwa Patrick Wahome, jina ya mtaa naitwa King Safe. Niseme kwanza ni introduce place nimetoka.
Naam.
Nimezaliwa Majengo pale Cuba.
Yeah, Cuba.
Na sasa unajua mimi nilizaliwa sasa ile time ilikuwa Majengo, kulikuwa na vitu kama Saudi, vitu kama Lazio, vitu kama Kadamawe.
Wakati choo ilikuwa inachukuliwa na katrakta.
Siku ile sasa choo ilikuwa inatolewa na ndoo. Sasa hizo era sasa. Sasa siku ile crime ilikuwa paramount.
Yeah. Yeah.
Hizi vitu zilikuwa paramount. So kidogo kidogo wale wasi wenye walikuwa wanatuachia hizo positions wakakaa wakijaribu kuzimaliza na wakaanza kutuonyesha ku live life ambaye ni ina make sense.
Kumaliza. Naam. Naam.
Unaona, life ambayo ina account, responsible life. Na ndio maana wacheki watu kaa sisi na wengine wengi, vijana wengine wengi ambao maybe siwezi wa mention hapa, utakuta sasa ni wase wako, they are family men, watu very responsible na watu wako fit sana kwa society.
Yeah. Kabisa.
Nirudi sasa kwa point yenye umeniuliza, story ya kete. Niseme hiyo ni kitu ambaye honestly speaking nilikuwa na tend kufikiria na sitaogopa kusema hivi, administration ni kama ina do business na hawa wasi wanakinda hizo vitu.
Wanauza kete.
Nitumie jina wanakinda hizo vitu. Kwa nini? Because ukiangalia place nimetoka ghetto, kuna wale vijana nilikuwa naona wanakam kuchukua after Safe.
Naam.
Unajua walikuwa nyuma ya a good number of them, na nilikuwa na hesabu naona hawa wanakam kukua pillars.
Nako.
Unaona huyu ni mtu naweza count on, ni mtu maybe nimetoka nimeenda kuchapa hustle zangu place different, kwa si lazima tuishi sako ya Nanyuki, Majengo wapi. Unaona ni msee naweza pigia nimwambie ustadh ni aje, kuna shughuli fulani changam.
Changamka.
But it's so sad that sasa tunabonga hivyo, a good number of those wenye nilikuwa nadhani ni wase tunaweza count on kwa society, una get ni wase walijiindulge kwa hizo stories za makete. Na ninakuambia mimi nilistuka sana day fulani nimetoka home, naenda steady, nimepitia chochoro fulani inaitwa pale Freedom, ninaenda kwa Binaiza, naenda steady, nikafind vijana. Hata nilistuka, yani nilisikia roho yangu sijui hata sijui venye naweza iput, because wamekula hizo dawa, amekuwa zuzu, amekuwa zombie. Unaonaga zombie yani ni msee, ako tu
Nako tu lakini hayuko.
ana load, unaweza mgotea sahi. Ukishachapa kilomita kama hii nendea na safe ni aje? Niko poa.
Au kishasonga ndio anakwambia niko fine.
We, ustadh, ni wewe ustadh ni aje? Ama ni ile, ustadh ni aje? Nimeenda.
Unanyamaza. Sasa nazugu.
Anazuka kwanza, anaangalia, anaangalia. After ndio ana, safe, niko fit.
Niko fiti.
After ushaenda kilomita kama 4. Hiyo kitu imeharibu vijana.
Naam.
Hiyo kitu imeturudisha nyuma. Hiyo kitu imefanya hata wazazi sasa wame fall into depression. Ukiingia ghetto, ukiingia liki, ukiingia Ishuga,
Kwa sababu haunuki, hauwezi, unajua kama ni ndomo inanuka, kama ni sigara inanuka, pombe inanuka, hii kitu hainuki, hausikii harufu, hauhisi harufu hata.
inanuka, inanuka. Yeah. Hainuki, mse tu, huisi harufu yote. So mse anachapa, but kitu ile atakwambia mse, hata saa zingine mzazi atadhani mtoto wangu kwani amerogwa. Kwa nini? Because kijana anakaa tu amezubaa. So before wazazi wakam kurealize mtoi wangu amejiendage kwa hizi vitu, unakuta mzazi ashakuwa into depression, amepeleka mtoi hospitali. Then nilisikia kitu kingine noma sana, na ni kitu pia mimi nimeencounter na macho yangu, nimejionea hivi, ni venye siwezi mention nao vijana. Unakuta kijana amechapa hiyo kitu, bro, tunaanza kuchanga doza kubaya kijana huyo pale.
Because pad sasa ya what do you mean pad?
Sasa sijui kwenye atavaa hiyo, kwa sababu kijana anachapa hiyo kitu inamforce, anaanza kumwaga damu.
Kumwaga damu.
Unaona? Because nilijaribu kufanya study yangu kete ni nini. Nikuulize swali moja. Ushaiona farasi akiwa amelala wewe? Maisha yako yote hayo kutoka tukiwa watoi ustaz tukienda showground.
Azi sijawahi. Sijawahi wala imesimama.
Usiku mzima unakuta farasi imesimama. So hiyo dawa nasikia ni ya kupunguza nguvu ile farasi niko nayo, ama ni ya kuongoza ama ni ya kupunguza. So imagine wewe mwili yako wewe unafanyaga kazi kidogo ya dakika 20 unachoka. Imagine wewe sasa umechapa hiyo kitu.
We, wasikia story ya kete. Haya, sasa nikuulize. Cause sote hatujajua. Tungetaka kujua. Ushajiuliza kwa nini Nigerians wanafanyaga nini, kazi gani huku?
Bro, there's a time I wrote, if inajua una nifollow sana kwa Facebook. There's a time nili write kwa Facebook page yangu nikasema, Nanyuki town has become a very useless town.
Yeah.
Na siogopi kusema hivyo.
Naam.
Na ninasema hivyo ni kwa Mtu amezaliwa hii tao, mtu amekulia hii tao, mtu amesomea na shida mingi sana DB, katoka DB kaingia Kaga Boys, nikatoka pale Fisi kakuwa ni noma, nikaingia base, nikamalizia base.
Tole chufa.
Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Siku hizi saa hii ukiingia kila mahali, saa hiyo ustadhi utatembea kilomita 5 ukose kukutana nao Manaija. Hao Manaija unapatana na wao. Hao Manaija si job wanafanyaga, wanashindaga kwa Wewe saa hii hebu enda Naija ushindage kwa keja kama hujafukuzwa.
Keja. Utafukuzwa.
Utafukuzwa.
Utachujwa.
Lakini saa hii unakuta Nanyuki unapata kuna Makongolizi wamejaa tao yetu. Kuna wa Uganda wamejaa tao yetu. Kuna hao Manaija wamejaa tao yetu. Kuna watu hata sijui wametoka Utopia Land wamejaa tao yetu. Administration yetu tu inanyamaza, inaangalia tu.
Could it be hao? Cause hii dawa sana sana inatoka North Africa na in between Europe na Africa, North Africa, that is the Rock of Gibraltar. Hiyo area ikienda Spain, ikirudi Spain. Could it be hao watu? Cause what do they do in Kenya? Actually mimi hata nataka kujiuliza, what do they do hapa? Do they have papers?
Tujiulize tu.
Ama ni wao walileta? Cause hii kitu hatujaisikia for a very long time, imeanza kuja hapa sijui kama 1 year ama 2 years ago.
Nakwambiaje ustadh, nimezaliwa hapa, si ndio? So hii historia hapa. Hapa hata hapa tumesimama, naijua nilikuwa mtoi. Nilikuwa mtoi mdogo sasa.
Sana.
Tukiendaga mazishi huko kwa makaburi za jeshi. So hiyo kitu haijakuwa, hiyo kitu imekam tu, ni kitu tu imeland from heaven tunaweza sema. Ama kutoka kwa shaitani ikaanguka tu. Hatujui source, hatujui kina nani ndio wanaleta. But kama tumegrow na wewe ustadh, msee mgeni amekam hapa, tukute kesho msee amemess, ameshit hapa, tunafaa kuquestion nani?
Huyo huyo.
Huyo mtu amekaa Ameshit hapa.
Amekaa.
So sisi it's very high time sahi. Before to waste generation hii ya vijana wetu wenye wote wako nyuma yetu.
Naam.
Including hata sisi wenye tuko hivi wenye hatujielewi tunaweza kuchapa hiyo kitu.
Kabisa. Kabisa.
Instead tujiwaste. Ustadh, tutulize administration yetu tafadhali. Kwanza na county commissioner kwenda mpaka chief na wasee wa nyumba kumi. Wacheni tufanye research tujue hii kitu inatoka wapi. Because tunaambia kwa serikali ni ya mkono mrefu.
Mkono mrefu. Wacha tuone hiyo mkono mrefu ya serikali.
Sasa sasa hii hiyo mkono mrefu tunaambia kwa gavana ya mkono mrefu. Tusiassume sasa hii imekatikia hapa.
Hapana.
Hapana, hiyo acha hiyo mkono yao iko mrefu. Because it's very sad. It's very sad sasa hii. Vijana wale nilikuwa nakuambia nilikuwa na count on. Ati Safi akiondoka nitakuwa nakupigia, hey, stop. Hey, Safi, hey, Wahome, hey, King nani.
Kunaendeleaje? Venye akina Dianga wameachia wase wa football hivyo na akina Baji wameachia
A good example. Akina Geta hawa, akina Dianga, akina Mosh, wenye wame hiyo transition.
Kuna transition.
Kuna vijana. Sasa katikati yetu hakuna hiyo transition because hii generation iko hapa nyuma yetu wote wamefall
Into kete. So umesikia story ya kete and we are going to fight. Hatujaanza.
Yeah.
Sasa hatujaanza, hii ni preamble. By the moment we are through with kete, tutakuwa either tumependana na watu ama tumekosana na watu, lakini that thing must stop. Thanks. Safi.
Kweli sawa.
Yeah. Cheers, man.
Mimi niko mimi nasemaga anything to ya kusave community yetu niko ndani. Unaga job na chapa.
Kabisa bro.
Alafu pia nikimaliza na hii story nikuambie Sunday tunafanya tournament.
Oh yeah, Sunday tournament ya Ngunjiri.
Tournament ya Ngunjiri.
Tutakuwa hapo, tunashukuru tutakuwa hapa sisi wote mpaka cameraman. Tutakuwa hapo, tutashoot hiyo game yote.
Kweli.
Na mtu yoyote kila mahali ya fund to fund to sort hiyo story yote.
Kweli bro.
Lakini mkumbuke Arsenal damu.
Thanks man.
Sasa
Sawa, tupatane STD.
Sasa Arsenal. Haya sawa, Arsenal siku hizi. Haya sawa, cheers man.
Sawa.
Haya.
Sawa sawa.
Sawa.